Naam, ujambo na karibu tena katika YouTube channel yetu ya Presenter Ricardo Ruiz, na bila shaka tunakurudisha shukrani kwa support na love ambayo umekuwa ukituonyesha kwa kuweza kuzitazama video zetu. Kumbuka kwamba kama huja subscribe katika hii YouTube channel yetu, hakikisha unafanya hivyo, manake video ni mingi ambazo tutakuwa tunakuletea, na ukisubscribe kumbuka utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzitazama video zetu pindi tu tunapozi upload. Kwa hivyo story ambayo nataka tuzungumzie siku ya leo ni story kumhusu msanii Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz amekuwa ama imekuwa desturi yake kuweza kuwatambulisha wasanii wapya katika lebo yake ya Wasafi ama ukipenda WCB kwa kupitia ile show ya Wasafi ambayo hapo awali imekuwa ikifanywa kila mwisho wa mwaka. Na mkumbuke mnamo mwaka wa 2015 WCB kupitia katika hiyo show ya Wasafi Festival iliweza kumtambulisha msanii Harmonize, alafu mwaka 2016 kukaweza kutambulisha msanii Rayvanny Vanny Boy. Baadaye kumekuja kutambulisha msanii Mbosso, alafu mwishowe tukatambulishiwa mwanadada ama tukimwongelea Zuchu ama ukipenda Zuhura. Kwa hivyo katika show ambayo imefanyika hivi majuzi katika mtaa wa Mtwara kule Tanzania, Diamond Platnumz alikuwa ameweza kuwaagiza mafans wake kwamba huu mwaka wa 2023 utakuwa ni mwaka wake mpaka tuvuke mwaka mwingine wa 2024. Alisema hivyo kwa kumaanisha kwamba yeye ndiye anaenda kushika nambari moja katika trend ya pale YouTube, na of course tumeona Diamond ameweza kuachia mangoma mazuri sana, zingine zikiwa ni collabo, zingine zikiwa ni za kwake. Hivi majuzi ngoma ambayo imeachishwa na Diamond Platnumz, ngoma yake ambayo ameimba na msanii Koffi Olomide, ngoma inaitwa Achi, na ni mziki mzuri sana, mziki ambao tayari ushateka anga ya Afrika Mashariki. Turudi ama turejee katika stori yetu hapo awali. Nilikuwa nasema kwamba katika show ambayo Diamond ameweza kufanya katika mtaa wa Mtwara kule Tanzania, Diamond imekuwa desturi yake kuweza kuwatambulisha wasanii wapya katika kupitia kwa hiyo show ya Wasafi Festival. Na katika hiyo show ambayo ilifanyika Mtwara, Diamond aliweza kuwatambulisha wasanii wawili, mmoja wao akiwa ni Ommy Dimpoz ambaye hapo awali kulikuwa na ubishi fulani kati ya Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, but of late tumeona Diamond ameweza kurejea katika mahusiano mazuri na msanii Ommy Dimpoz. Alafu msanii wa pili ambaye Diamond aliweza kumtambulisha katika hiyo show alikuwa ni msanii Chidi Benz. Chidi Benz ni msanii ambaye ametesa sana hizo miaka za awali, lakini akakuja akapotea potea kwenye game, lakini tunaona ameanza kurejea, na hiyo nyimbo ambayo waliweza kutambulisha na Diamond Platnumz ni nyimbo ambayo ni nzuri zaidi, na kwa hivyo kama hujaweza kuitazama basi fika pale YouTube, tafuta hiyo show uweze kuitazama. Of course iko katika YouTube channel ya Wasafi TV ama ni Wasafi wote. Tafuta hapo hiyo show alafu uweze kuitazama. Kwa hivyo swali ni je, huenda Diamond Platnumz anapanga kuwasajili msanii Ommy Dimpoz pamoja na msanii Chidi Benz? Hilo ndilo swala ambalo tuko nalo siku ya leo. Naam, kwa hivyo kama wewe shabiki wetu unaonaje signing ambazo Diamond Platnumz ameweza kufanya hivi majuzi kwa kuweza kumsaini Ommy Dimpoz pamoja na Chidi Benz? Je, hizi signings ukilinganisha na zile za kwanza kina Harmonize, kina Rich Mavoko, kina Mbosso, kina Lavalava, bila kumsahau mwanadada Zuchu. Kwa hivyo ukilinganisha hao wawili ambao wamesainiwa hivi majuzi, leo unafikiri kwamba wameweza kufika kile kipimo ambacho WCB inahitaji? Maoni yako tu tunataka katika comment section. Bye bye, kumbuka kusubscribe.